Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wakazi wa mji mdogo wa Masumbwe, halmashauri ya wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, wamelalamikia wauguzi wa kituo cha afya Masumbwe kutoa lugha chafu kwa wagonjwa, ikiwa ni pamoja na kuomba rushwa ili kupata huduma za matibabu. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamelalamikia baadhi ya wahudumu wa afya katika kituo hicho kuwatolea lugha chafu wakina mama wanaoenda kupata huduma katika kituo hicho, huku mmoja wa kina mama hao akidai kupigwa makofi na kuomba rushwa, kitendo ambacho amesema ni ukiukwaji wa haki za binadamu.
Mara daktari anaomba rushwa kwanza, una chochote? Kama hauna chochote unaachwa kwanza, unaachwa, hakujali. Lakini kama una chochote ndio ndipo anakujali. Nilijifungua sawa, lakini umechanika, unatakiwa ushonwe, leta kwanza hela ndio tukushone. Kama huna hela unaachwa. Nesi mmoja alinikaripia sana, sikufurahishwa kwa kweli.
Mamangu aliokuwa amenipeleka akaongea na nesi mmoja, akamwambia nesi, naomba unisaidie mwanangu anahangaika, umpime tena uone kama njia imekuja. Ndo nikaenda kupimwa, nikakuta tena bado njia. Ya tatu sasa naenda kupimwa, nesi mmoja mwenye mimba akaja kunipima, akaanza kunitukana matusi makali, akanipiga makofi.
Mganga mfawidhi muda wote iko wazi kusikiliza hizo kero. Yeyote atakayepata changamoto kama hizo, naomba afike ofisini kwangu kwa ajili ya kufanya utatuzi.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara katika soko la Bwawani lililopo Mwananyamala jijini Dar es Salaam wamelalamikia mdororo wa biashara zao kutokana na uchache wa wafanyabiashara na wateja katika soko hilo. Wafanyabiashara hao pamoja na wakazi wa jirani na soko hilo wameiomba serikali kushughulikia swala hilo, ikiwa ni pamoja na kuweka mkakati wa kuwashawishi wafanyabiashara wanaonunua bidhaa kutoka mikoa mbalimbali nchini kushusha bidhaa katika soko hilo.
Naona watu hawana mwamko wa biashara, kwamba sio kwamba kuna matatizo, hapana matatizo, ni kwamba watu tu hawajaamua bado lakini hamna shida yoyote, pako safi.
Aisee, kwa kweli soko hili kiujumla mimi binafsi linanisikitisha sana, kwa sababu hili jengo, serikali ilipo plani kuweka hili jengo ilikusudia wananchi wa eneo hili pia waweze kunufaika, lakini kwa hali ya halisi unayoiona soko hili liko hivi unavyoliona, halina biashara yoyote. Hata wanaojaribu kufungua biashara wanafungua, wanakaa kidogo, wanakata tamaa kwa sababu hakuna ule mwingiliano wa wafanyabiashara na wanunuaji pia.
Tupate sasa commitment ya serikali ya kuelekeza sasa aina ya biashara kati ya mbili au tatu ambazo zinashuka soko la Tandale zije zishukie hapa, lakini hayo yafanyike kwa commitment ya serikali. Tunadhani hayo yakifanyika yatasaidia kuinua soko letu hili, lakini pia kuua pia magenge duka yaliyopo jirani na maeneo haya. Hayo pia nadhani yakifanyika yatasaidia soko letu kuamka.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa eneo la wazi maarufu kwa jina la uwanja wa Panga lililopo kata ya Wazo mkoani Dar es Salaam wanapinga eneo hilo kuuzwa kwa mwekezaji anayesemekana kuja kujenga shule kwenye eneo hilo. Wakazi hao wameiambia EATV kwamba endapo mwekezaji huyo atajenga watakosa maeneo ya michezo. Wameeleza kuwa shule itakayojengwa itakosa eneo la wazi la wanafunzi kucheza, huku mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo akiwashangaa maana mkutano ulishaitishwa.
Kutokana na mazingira ambayo yameandaliwa pasipo kufata mikakati ambayo imetengenezwa, sisi binafsi tumekataa uwanja usijengwe shule kwa sababu zilizokuwepo sahihi kabisa.
Wapo wazee ambao walijichanga wakanunua ile eneo kwa ajili ya michezo. Ni muda mwingi, sio leo wala sio jana. Baadhi ya wazee wamefariki, lakini baadhi ya wazee wapo ambao wanajua kwamba ile kiwanja walikinunua kwa fedha yao kwa ajili ya michezo, na kuna wazee ambao leo hii wamefariki walitoka Wazo kuja na maskaveta kwa ajili ya kusafisha.
Sisi hatukatai shule kuwepo. Tunachotaka, kama wanataka kuweka shule, basi watuwekee eneo la uwanja. Kama watahamisha watu, watanunua watu, ni wao, lakini mtaa wetu uwe na uwanja kama ilivyokuwa.
Huwezi kuwa tunarudia vitu. Mkuu wa mkoa akazungumza, mkuu wa wilaya akazungumza. Hili jambo halijaanza lawa leo wala kesho. Kama kuna mtu hajaelewa aende manispaa. Mimi sio nafasi nyingine ya kuanza kuzungumza vitu ambavyo vimesemwa na wao walikuwepo. Sasa hawajashirikishwa kivipi?
Wenye mamlaka ya kuwashirikisha si wale wenyewe, watafute wenyewe wenye eneo hilo. Wanataka kushirikishwa wao ni wakina nani wanashirikishwa? Kwa maana hiyo wao kama wanasema hawajashirikishwa waende manispaa kule.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.